Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona mazingira haya, mazingira yetu yako mazuri na naona kabisa ni ukijani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi sisi hatuoni kawaida. Mimi kukutana na wewe sioni kawaida. Kwa hiyo katika miaka 10 ya kumshukuru Mungu pia ninamshukuru Mungu pia kwa huu uzima ambao mpaka sasa hivi tunakutana. Nilikwambia niko na mgeni mwingine tena hapa kutoka masafa ya mbali. Ana jambo gani? Ila tu nataka nikusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Usiache kufuatilia ibada hii, tunakuwa tuko live mwanzo mpaka mwisho. Usiache kufuatilia, alika jirani yako na wewe ambao uko karibu unaweza kufika mahali hapa Kitunda Kinyantila. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera niko na Othniel. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe zaidi ya amen.
Unaendeleaje?
Ipo salama.
Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina anaitwa Apostle Willy Okello kutoka Kenya, KKK Ministry Kenya.
Yes. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 10 ya ushindi wake na makuu yake ambaye ametenda katika huduma hii.
Mm. Mm. Mm-hmm. Kutoka Kenya mpaka Tanzania, safari yako ulionaje mtumishi wa Mungu?
Safari yangu imekuwa ngumu kwa sababu ni siku 3 njiani, hamna kulala, ni kuketi na kusimama, lakini lazima kieleweke,
Lakini penye ugumu ndiko kwenye ushindi.
ndio kuna ushindi.
So umefika salama, atukuzwe Mungu.
Nimefika salama, amina.
Natamani kusikia mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, ametoka Kenya. Mtumishi wa Mungu, natamani kusikia, hii ni miaka 10 ya shukurani. Wewe unaelewaje kushukuru Mungu ndani ya miaka 10?
Mimi ninavyoelewa ni kwamba ni matendo ambayo Bwana ametenda, kwa sababu kukua mahali hapa hakika ni mkono wake, kwa sababu kuna wengi waenda walitamani kufika mahali ambapo tumefika, ila kwa hawakuwezeshwa, lakini sisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumefika hapa.
Yes. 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 Yes.
Ndiposa miaka 10 ya utukufu kwa matendo makuu ya Bwana.
Ehe, kwa hiyo unamshukuru Mungu ndani ya miaka 10. Kuna jambo ambalo unasema Mungu ninakushukuru. Lipo jambo?
Yapo mengi, yapo mengi ambayo namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 10 hii.
Yako mengi.
La kwanza ninashukuru kwa sababu nimekuwa mmoja wa kusudi hili kwa miaka 10 hii.
Ehe. Mm. Kabisa.
La pili, nimemwona Bwana katika kule Kenya.
Ndio.
Nakumbuka kuna kipindi katika maisha yangu pale kulikuwa na matatizo fulani ya kwamba mwanangu alipokuwa anataka kuzaliwa kulikuwa na changamoto.
Eh. Eh.
Madaktari wakasema ya kwamba atatoka na mguu mmoja, lakini nikasema ya kwamba ninaye Mungu ambaye nimemtambua kwenye madhabahu fulani kule Tanzania, Mungu baba yangu Swege.
Eh. Ah, eh. Mm. Ndio.
Na nilipomuita na kweli akatokea na akasema ya kwamba mtoto huyu atazaliwa akiwa sawa, na hakika nimemwona Bwana.
Mwaigaga. Mm. Mm. Mm.
Ndiposa nasema kwamba mimi namshukuru Mungu.
Madaktari walisema atazaliwa na mguu mmoja, lakini alivyozaliwa, kwa nini usimshukuru Mungu?
Mguu mmoja, miguu miwili. Namshukuru Mungu kwa ukuu wake. Na jambo la tatu pia namshukuru Mungu kwa sababu hii neema imeniangukia mimi.
Ndio. Ndio.
Nimeteuliwa kuwa mwana wa Uswege wa kwanza pale Kenya, ambaye anaanzisha kusudi la KK pale, na Mungu anatuinua, miujiza inatendeka pale kwenye makusudi yetu pale.
Ehe. Ah, utukufu kwa Mungu. Mm.
Tunamwona Bwana kwa kiwango kikubwa sana.
Mm-hmm.
Hakika atukuzwe Mungu wa Nabii Uswege Mwaigaga.
Tumefika Kenya, tutafika Uganda, tutafika Kongo. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Yes, nashukuru.
Natamani uzungumze jambo moja kwa ajili ya watu ambao wanakutazama, watu wako wa Kenya, uwakaribishe pia katika ndani ya miaka 10 hii, hata kuwalipo wasiache kutazama Maachilio TV. Uwanja ni wako, karibu.
Asante sana. To my Kenyan people, I humbly welcome you to this great event of 10 years of excellence, 10 years of thanksgiving of what the Lord has done to this ministry. So wherever you are, kindly tune into our Maachilio Online TV YouTube, subscribe, share, and comment. Invite as many friends as you can, because we are here to partake the goodness of God, and we're here to receive our healing, and we're here to receive the new dimension in Jesus' name. Be blessed.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana watu wa Kenya, mnakaribishwa wote.
Asante sana.
Pia msiache kutazama kama alivyosema mtumishi wa Mungu, na mimi ninajua analo jambo la kuwaletea ndani siku 7 hizi, analo jambo la kuwaletea. Kwa hiyo mkae mkimsubiri mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, ninashukuru.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunaendelea, tutakuwa na watu mbalimbali. Nachokusihi tu usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment. Kumbuka ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu ndani ya matendo yake makuu ambayo ametutendea watu wote. Hakika tunazidi kumuona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga, na mimi napeperusha bendera ya Mungu ambaye tunamwabudu. Mungu akubariki sana wewe unanitazama. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Othniel. Tukutane tena kwa mara nyingine. Amen.